Dozen Selection.
La pili lilikuwa ni kwamba tunafanyaje kuhusu kuwakabili hao watu wanaofanya kazi bila kupewa idhini na chama, si ndio? Kama sijakosea, chama kina utaratibu kama alivyosema Fande hapa, na amesema hawatoi mafunzo kwa mmoja mmoja, wanatoa mafunzo kwa wengi, lakini chama kama chama ndio kinapeleka barua makao makuu wizarani kwamba idadi mmepata ya vijana wangapi ambao wanahitaji mafunzo, na mafunzo hayo tunapewa na jeshi la polisi Field Force. Kwa hiyo tupo kwenye utaratibu wa kupeleka hiyo barua, ila huu utaratibu wa kuwafuatilia hao ni kwenda kuwapa onyo kwanza, msifanye hizi kazi bila kuwa na idhini ya chama, na tunachohitaji tutahitaji majina yao ili waende kule wawe kwenye database ya taifa, alafu pia waanze mafunzo. Wakitoka huko wamekomaa, wakifanya ile kazi itakuwa ni kazi bora zaidi. Hata wateja wetu hao wanawapa kazi, ina maana watafurahishwa na huduma za kwetu sisi. Hilo ni la kuhusu swala zima la kufanya patrol.
Chama ni kimoja tu.
Yeah, na tukizungumzia upande wa chama kwamba labda kuna chama kingine, chama ni kimoja, kwa sababu kama hiyo kauli ambayo wamesema wajikusanye wote waje, sisi tulianza mmoja mmoja tukajikusanya tukapatikana wengi, na naweza kusema idadi kwa hatua ya kwanza tulipatikana watu kama 390 kwa hatua ya kwanza. Kwa hatua ya pili kwa tuko wengi, yani tunafika 500 tukijumlisha mikoa yote iliyotuzunguka, si umenielewa? Kwa hiyo sidhani kama kuna chama kingine cha watu wa aina yetu sisi wakaenda kupata kibali tena kinachohusiana na masuala ya ulinzi vile vile. Lazima wataambiwa nendeni mkawaone wenzenu ambao ni sisi, na ndio BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania. Umeona hilo? Tunakuja kwenye hiyo sehemu ya kwanza ambayo kiukweli mimi imenichafua na wenzangu wamechafukwa. Wamechafukwa na roho. Nikisema wamechafukwa na roho ina maana kwamba hata kuliongea naumia sana. Huyo mtu imekuwa ni tabia. Na sasa nikifuatilia matukio yake ni kama mara ya tatu hivi. Mara ya kwanza alifanya Kigamboni na bodyguards wasiojitambua, akawashika piga mpaka makofi alikuwa anawapiga wale mabouncer. Huyo mtu ni Mwijaku. Mwijaku tunakuomba jifunze bana. Wale wengine hatufiche fiche mambo. Jifunze na wenzako wenye tabia kama hiyo, waliotafuta umaarufu wakabahatika kupenya penya, wakapenya penya dakika moja dakika mbili wakasikika, alafu mwisho wa siku mnakuwa machawa wa ajabu ajabu, na mwisho wa siku kuanza kuleta uhuni kwenye misingi. Kwa hiyo tunaomba bana, hizo clip tumeona kazi posti kwenye peji yake, na maana ni dharau iliwoje. Kwa hiyo tunaomba hizo clip pia, japo zishaonekana, ni vyema kwa heshima na adabu akazifute, ili kuonyesha kwamba ujumbe wetu kwake umefika. Na kama hatazifuta kuanzia hivi sasa, tutadili naye na iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hizo. Wapo wasanii, tuseme tu wapo wasanii. Unajua kwenye, ndio maana nasema kwenye misafara ya mamba na kenge wapo. Kuna wasanii wenye adabu, wenye kujua thamani ya bodyguards, na kuna wasanii wajinga wajinga wasiojua thamani ya bodyguards. Hao ndio tunaodili nao sisi. Na sisi kusimama pale nyuma sio wajinga. Kama nilivyosema, tunafuata kanuni na taratibu na sheria ya ulinzi inavyosema. Sasa kuwa vile nyuma isiwe fimbo ya kutuchapia kwamba hawa hawafanyi chochote kwa sababu tunawalipa. Na sometimes kuna wasanii wanaomba mpaka shilingi 20,000. Si mmenielewa vizuri? Wapo. Bana 20 bana, nimekwama bana, mimi nikatengeneze brand yangu pale ili hivi na hivi. Mwisho wa siku naambia yule ndogo mzee. Haya mazoezi tunayofanya ukimwona mtu ana try ana buy, kavimba ni gharama. Na kama mtu anabisha aende aanze kufanya mazoezi aone kama atakuwa bouncer kwa muda mfupi bila kula, bila kutumia gharama. Huwezi. Tunafanya mazoezi ya sisi, tuna train, kuna baadhi ya vifaa unanyanyua vinapasua baadhi ya mishipa midogo midogo ya damu ina burst, inabidi utafute supplement ili kurecover zile muscle tissue na uendelee ku maintain your body. Sasa mwisho wa siku jinga tu linatokea huko, linaanza kushikashika watu, kifua bana, hii chuchu hii imekuwa hivi. Yaani say inabidi ajiongeze sana. Yaani ajiongeze na aelewe kwamba sisi ni kina nani.
Kwanza
na watu wa shenzi anaofanya nao kazi hao tayari tupo katika mazingira ya kuwafuatilia, tuwaweke chini ya sheria, kwa sababu huwezi kushikwa chuchu wewe mwanaume gani unashikwa hivyo?
Au ndio dunia imeharibika? Au ndio kuna mazingira fulani labda wanajua na wao binafsi? Sababu unajua tunakuwa hatujui nini ambacho kinaendelea chini ya carpet sometimes. Unakuta kuna mambo yanaendelea huko behind, kitu ambacho sisi hatukipendi. Kuna mtu mmoja ambaye mkimsearch huko iliniuma sana. Ni modo tu, kwa sababu naye alikuwa kidogo ana kifua na ki six pack, kumbe ni modo huko, sio alichukuliwa na mzungu, alikuwa anakaa Ukonga huko Bongo Ngula Mboto sijui. Mwisho siku kaolewa na mzungu huko, wamefanya vitu vya ajabu ajabu, posti zinakuja kwamba angalia mabouncer wanavyofanya. I say sio sisi wale. Wale ni mamodo
Kabisa.
Wale ni mamodo ambao ndio wanafanya upumbavu, upuuzi kama huo. Sisi kitu hicho kinatuchukiza sana, kwa sababu sisi hatuko hivyo. Ukiangalia hapa wote ni smart boys. Ni watu ambao tunajielewa, tunaufahamu na tunajua kazi yetu ni nini. Sasa inapotokea tu jinga moja linafanya ujinga ujinga wa kijinga, mwisho wa siku jamii tuone, kwa sababu anachofanya ina maana anatupia watu ili waone. Wale watu wakiona, sifa inakuja kuharibika kwetu. Sisi hatuko hivyo. Kwa hiyo jamii lazima ielewe, sisi pia tuna wakwe zetu huko nyumbani.
Msemaji,
Tuna wake zetu samani, tuna wake zetu na pia tuna watoto.
samani kidogo, Naomba nikazie kidogo hapo. Mimi na wasiwasi, nina wasiwasi. Waandishi wa habari, mimi jitu la kale sipendeki kukwepesha vitu hivi, napenda vikae hivi. Mimi na wasiwasi na ule jamaa hayuko sawa. Huwezi ukamshika mwanaume tichuchu na hayuko sawa. Mimi na wasiwasi yule jamaa yuko sawa. Kuna kitu anatafuta kwa wale mabouncer. Hayuko sawa. Tuendelee msemaji.
Tuendelee na maswali.